Yo, what's up, what's up? This is Kendrick Mulamwah, man, Konki Liquid Potassium Potangament mwenyewe. Na leo niko hapa Citizen mazee, tunataka tuserereke mbaya sana na mzazi Willy M Tuva, Celia Mtabi Kadot na kwenye one and twos DJ Flash mwenyewe. So tune in mazee, tuserereke mbaya. Najua watu wanashangaa mimi nasoma gazeti ya nini? Gazeti ni ya kufunga nyama bwana. Mimi sisomi gazeti, natafuta page yenye haina Waititu ni cover nayo kitabu. Najua kitabu ya English huwezi cover na gazeti yenye iko na nini? Na sura ya Waititu. Utaanguka mpaka utashangaa. Tune in mazee, tujibambe, itakuwa mbaya sana. What up? Gang gang, it is what it is, man. Yep.
So baada ya kumaliza chuo, what were your hustles? Nini ambao ulifanya ukaweza kutusua na kupita?
Chuo, kuongelea chuo tuseme university ama aha, so vile nilimaliza uni, times zilikuwa hard because ilibidi nirudi home.
Mhm. Mm. Mhm.
So nilikuwa tu pale home, kazi ni kucheza cheza pool kidogo, kugamble, kufanya fanya odd jobs, hata mjengo nilikuwa naenda saa zingine.
Mhm. Mm. Ah, Kitale.
Unaenda Kitale, yeah.
Aha, aha.
Unaenda unafanya hata kama ni siku moja ama mbili, at least upata hiyo so tatu so nne ikushikilie.
Mm.
So hustle ilikuwa real, unafika mahali unauza paka simu, you are cut off from the world totally.
Mhm.
So hata vile barua ya kwenda internship ilikam, hata nilipata the last minute, ilikuja like 2 weeks ago, but since you are cut off from everything, hata hukujua imefika.
Aha.
So like it was a very hard moment. Ilikuwa ni kuhustle tu like a normal Kenyan, like a normal mwananchi, a normal guy mwenye hana job.
Eh, I say.
Yeah.
Kwa hivyo ushaipaka kuuza simu, ukapitia yote, ukaenda kwenye mjengo, ukafanya kazi ya mjengo, yote hii ni Kitale.
Yeah, yote hii ni Kitale pale home.
Mm.
Ilikuwa sometimes tunakata nyasi ya ng'ombe, unapeleka ingine home, ingine unauza upate hiyo 50.
Eh. Mhm.
So like ilikuwa ni kuhustle real, and unaona friends wako ukijaribu kuingia media kidogo, friends wanasonga sana, wako mbali wenye mlikuwa nao.
Mm.
So like inakuwa ni moment ingine na kuweka chini sana.
Uh. What kept you going? Na kwa nini huku give up na maisha?
So Kenya ilifanya nisi give up na maisha because unaona like uko na brothers wako wadogo pale nyumbani na ni wewe wanakuangalia, plus so many people hapo kwa kijiji wanajua wewe umeenda university, so like you have to show them that this thing actually pays and works.
Mm. Mhm.
So like una hold on to, unajua that someday itakam, utaenda na things zitakuwa better.
Mhm.
So that's what kept me going and still pushing on and maintaining my head straight.
Mm. Okay, so we ni muuguzi ambao uliyapitia yote mpaka kuuza simu, kufanya kazi ya mjengo.
Yeah.
Kuna kijana ambaye anapitia hapo, yuko na degree labda, amesoma, yuko na uwezo na vigezo, lakini amekwama.
Yes. Yes.
Advice ambayo unaweza mpatia kijana kama huyo ambaye anakusikiza.
So advice ya kwanza kwanza, congratulations kwa kufanya hiyo bidii yote. Kumaliza shule si rahisi, so congratulations. Another thing, start with whatever you have. Unaona, anza na kitu yote uko nayo. Kama unaweza pata so tano ubuy kuku ama ufanye nini, anzisha kitu yoyote, just don't sit and wait, because saizi kupata kazi za kuandikwa ni ngumu, lazima ujicreate something.
Mhm.
Plus hata ukiandikwa lazima ukuwe na kitu ingine unafanya because haitakutosheleza. So like namwambia keep the head straight, aombe Mungu because God ni kila kitu.
Very true.
Unaweza kuwa na everything but lazima kukuwe na God's intervention ndio vitu zicome through.
Mhm.
So aanze tu, aanze tu, asingoje, do something. As long as you are doing something, bora uone kesho, that's it.
Mhm.
Upatikane kama unaendelea kutafuta.
Yeah.
Mhm.
Wanasemanga ukiinvitiwa kwa table at least kuja na kiti. Yes, so at least have something at hand.
Aha. Yaani noma sana. Anyway, Mungu amekujalia ukaja ukapata kupata umaarufu kutokana na mambo ya uchekeshaji.
Ndio.
Lakini breakthrough yako ilikujaje? Ya ndio sasa ukaingia MULAMWAH wa MULAMWAH, sasa everybody is talking about me.
Brand.
What did you do different on that day?
So there's a video I did.
Mm.
Nilikuwa in fact natoka Kenyatta jioni and nikaimba kangoma fulani hapo. It was just for my own good. Sikuwa na followers hata pale Instagram, I had around 600.
Mm.
So nilikuwa nikipost kitu, views ni 10 hapo, so it was not a big deal. So I sang that song, it was on a Sunday and nikaipost.
Mm.
So mi kupost nikaachana nayo, nikaendelea na shughuli zangu, but some 3 days later, 4, imetrend, iko kila mahali WhatsApp.
Ulikuwa unaimbaje? Unaweza tu
Ilikuwa ngoma fulani ya Chris Brown hapo.
hebu imba.
Imba tu.
Ilikuwa inaenda hivi. She pop like, hey yo, I'm a putty ass rich, let the putty gone. She pop like, hey yo, hey yo, looking in the mirror like I wish I could be me. She talking to me, I'm talking to money. If you don't make dollars, you don't make sense. What up, nigga? When you see a Lamborghini parked outside, that's me, nigga. What up? So it was just a, yeah, when you see a Lamborghini parked outside, that's me.
Lamborghini.
So nilikuwa nimesikia hizo ngoma za kina Chris Brown. So mimi nilikuwa naimba tu, si kujua like ni funny to someone ama itatokeaje. But sasa nikaipata kila mahali. Mzazi mwenyewe hapa amepost, kina DJ Sadiq, Jalango, nani, and nobody knows that this is actually a person who exists. Wanafikiri hata ni msee anatoka Uganda.
Ah.
So nilikuwa pale kwa comments, ni mimi, ni mimi.
Ah,
Hakuna mtu anasikia mazee ni mimi like
Oye.
like they don't believe that ni wewe.
At all.
kila wenye tu wananijua ni wenye tunatoka nao home, tumesoma nao, wananijua like this is David, so wananijua.
That's the guy.
But Kenya mzima inasema huyu msee labda ametrend from hata South Africa or
So who
Ah.
wapi.
found you now? Ama who was able to identify you?
So like mimi unajua nilikuwa nafanya comedy before. So nikasema like this was just for fun and imechukua wasee hivi. What if I start recording my stuff now and posting? So ndo nikaanza kurecord videos, naandika hapo chini @Mulamwah. Now people can get the handle. Wanaenda kusaka like ni nani.
Ah.
So wakifika huko wanapata zingine and zikaenda like wildfire vibaya sana.
Aha.
Yeah.
Kazi yako kubwa ambayo uliifanya kubwa ambayo ilikufungulia milango vizuri na kutengenezea shilingi za mfukoni za kutosha ilikuwa ni?
Kazi nimefanya kadhaa sana sana za endorsement deals. Pesa ya kwanza mzuri nilipata, it was from Airtel. Tulikuwa tunafanya nao online campaigns na ilikuwa do fiti sana. Saizi pia ingine imekuja, tumefanya mingi but ingine memorable that is ni kukuwa ambassador wa Kenya Ken, that is countrywide, and pia nayo iko poa.
Okay.
I can say.
Yaani umetengeneza hela.
Si
Anyway,
Nilikuwa nangoja uulize pesa ngapi Tuva.
inatosha.
Tuzame hapo lakini sawa tu kwa niaba yetu.
tukija.